Wakati unabuni majiko haya au jiko la aina hii, ulimlenga nani hasa kuwa mtumiaji? Mtu aina gani kuwa mtumiaji wa bidhaa yako?
Mimi nilipoanza shughuli hii, kwa kweli mimi na mradi wangu wa chumvi ambao uko Pemba, na mimi mwenyewe nilikuwa nasaga chumvi na kuuza. Nikapata bahati mbaya ya kuchomewa moto kuharibiwa, na sikupata msaada wowote, lakini bado naishi, na nikahisi kwa sababu nitakuwa uwezo wangu sasa hivi mdogo na chumvi inahitaji kukaushwa na kuni zina tabu, nianze kutafuta nishati mbadala ambayo nitaweza kuweka yale madraya kwa ajili ya kukaushia chumvi. Sasa niliporudi hapa pia nikakuta hapa pana changamoto ya kuni, matumizi ya kawaida, nikasema acha nianze kwa kiwango kidogo. Nikamlenga mtu wa kawaida kutumia. Kwa kweli nilipofanya yale tena ile jingine limejitokeza moja kwa moja. Kwa hivyo kwa fupi nalenga watu wote, mabekari, nalenga hata kama nategemea aina ya jiko lako tu, sababu liko jiko tayari watu wanatumia. Jiko matumizi ya nyumbani hata kwangu mimi natumia. Biashara, wapo watu kwa biashara wanatumia. Kwa hivyo yote nataka nishati ya joto kwa ajili kama moto, basi ile inamfaa. Muundo wake tu na hiyo kitu anaweza kutumia tu basi. Kwa fupi ni nzuri kabisa.
Upatikanaji wa nishati kwa maana ya oil ukoje? Tunafahamu kwamba gereji ziko nyingi hapa Zanzibar, lakini upatikanaji wa hii oil chafu ukoje?
Kwa kweli kwa sababu matumizi yameongezeka sasa hivi kidogo inasuasua na hakuna dhamira maalum ya kuikusanya oil, lakini oili karibu 30% watumiaji wa majiko haya watakuwa na means zao za kupata oili za uhakika, kwa sababu atakuwa na jamaa yake anapandisha oili, kutakuwa na gereji karibu, na vile vile hii oili kuna watu wanakusanya wanauza, na bei wanaouzia chini ya mafuta ya taa, kwa sababu kwa mfano lita 5 za oili hii utauzwa shilingi 3,000 au 2,000, au lita 20 utauzwa shilingi 8,000 au 10,000, wakati matumizi yake lita 5 hiyo na lita 5 mafuta taa mara 5 zaidi. Kwa hivyo bado itakuwa nafuu, kwa sababu ukitizama gesi unachaji shilingi 25,000 kila mwezi, lakini hii jiko hili ukitoa shilingi 25,000, maana drum ni lita karibu lita 50, lita 50 labda miezi mitatu au mitano au sita huimalizi, kwa sababu lita 5 humalizi kwa wiki. Unaweza kutumia mwezi mzima ukiwa unatumia vizuri na matumizi ya kawaida. Kwa hivyo kwanza itakuwa rahisi kupata, kwa sababu watu watajua sasa hii ni biashara na oili zinapatikana nyingi, kwa sababu magari yapo siku zote na service zinafanyika kila mwezi. La pili, itakupunguzia matumizi, ile waste itakuwa kidogo, itakuwa badala ya kukaa mahali ikachafuka haichafui tena, na watu haendi kwenda kukata kuni kwa ajili ya mkaa, wala hawatumii tena labda kuni za kawaida. Kwa hivyo kiasi fulani changamoto ya kupatikana ndani yake, impact yake ni ndogo sana kuliko faida yake inayopatikana, kwa sababu yanakuja mameli hapa yanataka kutupa maoili yaliyokuwa hayatumiki, yanashindwa, inabidi katupe baharini. Sasa kutokea mtu akasema wacha mimi nifanye hii ndio ujasiriamali, akawa anachukua anauzia watu. Alafu vile vile majiko haya haya mafuta yale yaliyopikiwa mahoteli yale hayafai tena kupikiwa, yale pia ukichuja ukitia humu jiko linawaka kama kawaida. Ni
Kwa hiyo ni jiko ambalo linatumia oil lakini linatumia na mafuta machafu ambayo yameshatumika.
used oil. Hii ni used oil stove, kwa sababu inatumia mafuta ya kula ambayo ishatumika. Unaweza kutia mapya, lakini itakuwa ile ku minimize cost, itakuwa hujafanya kitu hapo. Na oil unaweza kutia mpya, lakini kwa sababu oil chafu inatumika. Ukisema chafu nimekusudia iliyotumika kwenye magari. Chafu sio kama labda na matakataka, maji, a. Hii Kiswahili tu kipana. Kwa hivyo ni used, iliyotumika, oil iliyotumika. Kwa hivyo ile inafanya kazi na hiyo inafanya kazi. Na kila ikiwa nzito zaidi ndio nzuri zaidi, moto wake unakuwa mkali. Kwa mfano oil ya kawaida hii ya mafuta ya kula hii inaweza kutoa joto mpaka inapoweza kutoa joto kwa pressure yako mpaka degree 400, basi hii ya oil chafu inatoa mpaka 600 kwa pressure ile ile. Kwa hivyo oil chafu ni nzuri zaidi kuliko mafuta ya kula. Lakini kwa matumizi ya kawaida huwezi kujua baina ya utofauti yake, kwa sababu inapika sasa, unaongeza pressure tu umepata unapika, kwa sababu chungu kinapikwa kwa degree 250, hata bakery 250, 300. Kwa hivyo na zote zinapita hivi, kule imefika 400, hii inafika 600. Kwa hivyo ni sawa tu.
Tuzungumzie moto ama muwako wa hii oil. Umejaribu kuiweka katika kiwango gani moto Wake hauna athari kwa mtumiaji au kwa kile kinachopikwa?
Kwanza mimi hofu imeondoka kwa sababu mimi mwenyewe fundi wa mechanics, mechanical. Kuna kitu emotion ile yani uchafuzi wa mazingira kwa kupitia exhaust air kwenye oil. Sasa ile exhaust pale chini ya exhaust na exhaust inatoka gari inachafua mazingira, lakini kwa kiwango kidogo. Hakuna kuleta, yani faida ni kubwa kuliko madhara. Kama si hivyo gari zingepigwa marufuku. Sasa na hii unapoichoma kwanza unachoma kwa kiwango kikubwa ili unapunguza uwezekano wa kutoa carbon dioxide kwa wingi. Kwa hivyo inatoa nani moto kiasi kwamba ile hewa chafu zote zinakuwa zimeshaungua na hakuna carbon inayobaki, kwa sababu ile inageuka gesi. Vile vyuma ndani vikipata moto vinachoma mafuta, vinajirudia, inakuwa gesi. Kwa hivyo sidhani kama inachafua mazingira, kwa sababu hata ukiteleka sufuria pale haionyeshi weusi. Umeona? Nilikuwa na hofu ya carbon monoxide, lakini nilijaribu kutafuta mtaalamu mmoja akanipa nani yake, akasema hakuna carbon monoxide haitoki mle, kwa sababu ile oil ingekuwa inatoka carbon monoxide basi gari zote zingezuiliwa. Pale inatoka carbon dioxide. Carbon dioxide, miti inahitaji carbon dioxide. Isipokuwa hii carbon pia yenyewe ndio inakwenda kuharibu ozoni kwa sababu inakuwa wingi duniani. Lakini kwa matumizi ya kawaida haina tatizo.
Hizi ni hatua ambazo umezifikia. Bila shaka mtumiaji kupitia hiki unachokizungumza atakuwa yuko tayari kwenda kukufikia. Nini unachomwambia mtumiaji huyu au mwanajamii ambaye anakutazama, lakini nini unaishauri serikali ama sekta ambazo zinashughulika na masuala ya ubunifu, lakini sekta za nishati unaziambia nini?
Unajua sasa hivi tunajaribu kutafuta kila kitu mbadala, kwa sababu zamani kama samaki ukiteremka chini unapata nazi ukianguka tu hapo huna haja ya kupanda juu unaokota. Kila kitu kimepungua mpaka tunarudia rudia sasa mifuko hii tunaitengeneza tena vitu vingine, chuma tuna recycle. Sasa haya maisha ya kurecycle ili tuweze kwenda. Kwa hivyo hii swala la kupata nishati mbadala hii itapunguza uhitaji wa mazingira yalikuwa ya asili, uoto wa asili kuharibiwa, utabaki vile vile, kwa sababu oil ikibaki nyingine inarudi tena ardhini, inaharibu ardhi. Lakini ukiichoma kwa jiko, ina maana itakwenda juu na itapotea, miti yenyewe itakuwa na uwezo wa kuharibu, yani kuiharibu ile hewa ya carbon dioxide. Lakini ukichukua oil kama kawaida ikienda chini, mtu wenyewe unakufa moja kwa moja, hata hujaanza kutoa nani. Kwa hivyo hii ni njia mbadala, hilo la kwanza. La pili, kama unatumia shilingi 20,000 kwa wiki, hii utatumia shilingi 5,000 na zitabaki. Umeona? Jengine kutakuwa na wepesi, kwa sababu unasema kutakuwa wepesi kwa sababu moto wake kwanza unawaka haraka. Mimi toka nianze kutumia kwangu sasa hivi labda mwezi wa 5 unaingia wa 6, haijatokea athari yote, na ndio hapa wote hawajaniletea athari, hawajaniletea kama labda tuna tatizo hili au hili basi. Kwa hivyo naishauri serikali, kitu kama hichi kimetokea na ndio kwenda kuelekea, basi si lazima kutakiwa mimi labda nianze kufanya mie, tukae pamoja na wana taaluma zaidi, tukae pamoja tuweze kuexpose hii elimu, maisha yanakwenda, tutakuwa tumeacha legacy nyuma huko. Umeona? Na kibiashara, kwa sababu tunaishi tutafanya biashara, lakini pia itakuwa tumesimplify life. Kwa hivyo naishauri serikali ije ilete wataalamu walionizidi, kwa sababu pamoja na kufanya huko kitaalamu wanajua na watu wanaweza kujua zaidi, na wapo wanaojua zaidi, pengine washafanya makubwa kuliko hayo, lakini ile kuonesha njia hii ndio njia. Sasa huko mbele tena anayekumbuka atakumbuka tunapita wapi, tutafika tunakokwenda.
Muda sio mrefu kuna kitu kilikuwa kikiendelea hapa, naona vipimo vipimo vyuma. Ni unaweza ukatufahamisha kwa faida ya mtazamaji anayetuangalia ni kitu gani hasa kilichokuwa kinafanyika?
Lile ni jiko nimelenga mimi kupeleka kwenye sehemu wanaandikia dagaa, kwa sababu nilikwenda kule zamani nilikuwa nawapelekea chumvi, lakini naona wanakata miti sana, wanaagiza kuni kutoka nje, na gharama za uendeshaji pia zinakuwa kubwa, kwa sababu mzigo mmoja wa kuni pesa chungu nzima, ambayo ile mizigo miwili tu ya kuni hata akaange namna gani inatosha kwa yule atakayotumia siku moja. Sasa kwa hivyo nikasema wacha tu madhali haya yanachoma bakery ya mkate, na hii inachoma nani, inachoma, inaweza kuchemsha maji kwa ajili ya kunalia dagaa. Wacha niifanye ili baadaye nipeleke kwa majaribio.
La kuwekea king'amuzi cha dagaa. Kwa hiyo ndio maana ukaona kubwa na zile bana ziko mbili ili iweze kukidhi kupasha maji kwa haraka sana na shughuli ziendelee.
Matarajio lini litakuwa limekamilika na utalipeleka kwa wanyikaji wa dagaa wa sehemu gani?
Kwanza nategemea hali ya afya yangu inapokwenda, kwa sababu ndo kuna damage nimepata hii, lakini wasi nikimaliza nitakwenda kununua dagaa mie, nitachemsha mie mwenyewe hapa. Nikiona mafanikio nitatafuta naweza kuitaka, nitampa akafanyie kazi. Lakini nzuri zaidi kama nilipokuwa mzima ilikuwa mimi nikapate mahali niweze kufanya kama pilot area, niweke ile, niweke na dryer ambayo itatumia mafuta vile vile badala ya kutumia kuni, kwa sababu nimekwenda sehemu moja Makangale nimekuta dryer lakini la kutumia kuni, na wale wana msitu wa hifadhi, kwa hivyo nimewapelekea mafuta na kibiriti, kwa sababu kule ndio kuna kwa Makangale kuna msitu wa hifadhi. Nimeweka dryer ambayo itumie kuni. Sasa wale utawakataza, lakini watapenya, wataenda kukata mti kidogo mmoja leo mmoja kesho, na kwa mahitaji yakiwa mengi zaidi, na maana kuni zitatumika. Lakini kama atapeleka hiyo nani zile bana zikachome pale mafuta, basi miti itanusurika. Kwa hivyo lengo hasa ni kuexpose nani hii tuweze kufanya kitu walau tumeacha kama wanavyosema tuache legacy nyuma huko, basi mambo yanakwenda. Kwa hivyo time yote iko tayari, mimi nitaifanyia kazi.